Unaona imekauka.
Damu ikipitiwa na hewa, pitiwa na hewa tukosa.
Tuongeze. Kwa tutoboe tena.
Toboa kipinya,
Watu waoga baba Msigwa.
zungurusha.
Hivi kweli mimi ndio kujitoboa? Na ndio nitajitoboa kila mahali. Hii haijauma.
Lakini ukiikamua itakuwa nyingi.
Nijitoboe tu tena.
Pamba nyingine hiyo.
Shida najihurumia. Hapa nimesikia maumivu. Meseji yako ilifika ya second line. Nadhani ilikuwa inahusu na wa mikoani.
Lakini tunafanya ile takwimu sasa kutathmini.
Hivi inawezekana pia sina damu mwilini?
Hapana, damu safi sana.
Yaani wingi wa damu. Bwana umuumwa kichwa cha kipanda uso.
Ni gusisha tu hapo, inatosha hiyo.
Inatosha hii. Niweke maji. Sijajua yanatobolewaje, simezoea.
Finya tu kwa upande wa pili. Na hivyo. Umeweka toni ngapi?
Moja.
Inatakiwa 4 katika hii.
Ah, hii ni tofauti.
Nivumilie kidogo. Alayhi salam, nivumilie kidogo. Hello. Vizuri, ungenipa muda kidogo na watu na kuna kitu nafanya. Hello. Salama wana hali yako bwana? Naweza. Ndio unaweza. Sasa mimi nisikilize kidogo.
Ndio.
Unajua kuna watu wanatoka hapa wanaenda India,
Ndio.
wengine wanaenda Marekani, wengine wanaenda Dubai. Kila mtu ana mtazamo wake na mfuko wake unaruhusu kwenda wapi.
Ndio.
Vipimo vinaotumika hapa na vipimo vinaotumika Uingereza ni tofauti, kwa Marekani ni tofauti.
Ndio.
Jana kuna kijana mmoja wa Kimarekani amenitumia kipimo ni tofauti.
Mm.
Sasa hichi ulichokileta
Ndio.
ni mtazamo tu baadhi ya Watanzania, lakini huwa mimi sikikubali kabisa.
Ndio.
Lakini na chenyewe ndo hivi kilichosoma. Kwa hiyo mimi ningekushauri mambo mawili tu kwa nia njema.
Ndio.
Tafuta vipimo vya kisasa kwenye nchi za kisasa tupime.
Ndio.
Ukivipata pima au niletee tupime. Lakini B,
Ndio.
sio mara ya kwanza kupima na kupima mara nyingi.
Mm.
Kama uwezo utakuwa nao, nikutengenezee dawa ya mwisho, si HIV au ya manini, ni dawa tu ambayo itaenda kusaidia mfumo fulani wa cells zako ambao utakuwa unakunywa mara moja kwa siku. Ukimaliza hiyo basi tena. Mimi nafikiri kwa upeo wangu kwako utakuwa umeishia hapo. Aidha umepata vipimo kutoka nje au umeenda nje,
Mm.
lakini kwa hivi vya hapa kwetu mimi sitaki tena kupima nawe, naona napoteza wakati wangu.
Mm.
Mimi nafikiri
Na wengine wanapata matokeo hayo.
sipendi kusema matokeo ya mtu mwingine.
Yaani kwamba
Mimi nasema hichi ambacho tulichofanya na wewe. Hichi kipimo simekuja nacho wewe.
mm.
Basi mimi nafikiri mimi siamini kama wewe ni positive. Hii ndio imani yangu na mtazamo wangu, lakini sasa wewe ni mtu huru na akili, mtu mzima. Hebu jaribu kutafuta na vipimo vingine nchi zingine ili ujue je umepona au haukupona.
Na maana hospitali zote hata za hapa nchini zinatumia hivi hivi.
Mimi hospitali sitaki kuyasema. Wewe si Mtanzania bwana au Mkenya mwenzetu.
Mm. Yaani nasema yani kwamba labda kuna hospitali naweza nikaenda nikakutana na hivyo vingine.
Kuna mtu kaibiwa 300,000 hapa, kipimo hichi hapa, akatoa hospitali wanaenda kupima Nairobi. Yeah, kaniletea.
Mhm.
Usitaji jina tu hapa. Kapigwa 380,000 fake kupima.
Kwa ajili ya kupima.
Nilimwambia akaniona oh, akaniletea, nikamwambia umepigwa cheti cha. Kwa sababu hapa nimeshapeleka 500,000. Nilivyoambiwa kuna hospitali oh ya kisasa nchini, nikashtuka. Ya kisasa mimi sijui. Kaelekezwa nikaenda.
Mm.
Nikalipa 580,000.
Ndio.
Kasubiri email, nikatuma mtu, nikapewa document na receipt na kila kitu.
Mm.
Nikasoma, nikaona hata jamaa kama siku, nikatafuta dictionary, kila neno na tafsiri, nikaona hata. Nikawafuata, nikamwita mkurugenzi wa hospitali, nikamwambia mmeniibia. Nikamuonesha ushahidi wa faili zake, akaniambia kweli tu. Naomba unisamehe. Basi tokea hapo nikaacha kujihusisha. Dakika 20 zimeisha. Kila la heri.